Mwili una kawaida ya vilio. Kuna namna mwili ukishafika unasema mimi hapa basi siwezi kwenda tena. Kuna namna mwili unakuambia hapa siwezi kuvuka tena. Sivyo ilivyo rohoni. Roho huwa inakuwa radhi, lakini mwili huwa unakuwa ni dhaifu. Usienende katika namna ya mwili, enenda katika namna ya roho. Namna ya roho ndio inayoleta matokeo mapya. So mwili unapokuambia haiwezekani, wewe endelea kuzani haiwezekani, lakini ndani yako usipoteze tumaini. Usipoteze tumaini lako. Ujue ya kwamba katikati ya kushindwa kwa mwili ipo roho inayouisha. Oh, kama iko roho ya giza inayoua, yupo roho wa Mungu anayeuisha. Kama yupo anayeloga, yupo anayeponya. Kama yupo anayetesa, yupo anayefariji. Si tunaye yeye ambaye wao mjui. Na leo nakuhakikishia kwamba huyo ambao wao mjui ndiye ambaye atakutoa katikati ya Nasema kuenenda katika namna ya mwili, kuna wakati unachoka. Kuna wakati unasema ni heri nikakaa. Ni heri kuacha hata mambo ya ibada, mbona mateso yanazidi. Ni heri kuachana na mambo kabisa ya ulokole, ulokole, ulokole. Ni heri kuachana kabisa na mambo ya maombi, maombi, maombi. Nitategemea akili zangu sasa. Nasema hicho ni kiwango cha mwisho. Na usichokijua ni kwamba kile kiwango cha mwisho cha kujiona wewe una akili ndo hauna akili. Kwa sababu Biblia inasema akili zako ni upumbavu mbele za Mungu. Na hata upumbavu wa Mungu bado una akili nyingi kuliko akili zako. So unapoona akili zako zimekutuma ya kwamba ufanye maamuzi hapa ibada, basi kile ndio kiwango cha upumbavu. Hapo ndipo Mungu huwa anaanza ukimtegemea. Oh, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada siku ya mateso na maumivu. Yeye ni kimbilio na nguvu. Utasema vipi una Mungu? Je, Mungu tangu lini alithibitika kwenye mambo ya kufurahisha mtu? Mungu alithibitikaga kwenye mambo magumu. Mungu ni Mungu wa mambo magumu. Katikati ya ugumu ndipo Mungu anatokea. Mungu mpe kazi ngumu ndio afanye. Mambo mepesi maliza we mwenyewe. Mambo magumu maliza we mwenyewe. Yale yanayoonekana mepesi mepesi malizana nayo. Yale magumu ndio Bwana anaanzaga kufanya hapo. We magumu hauwezi kuyafanya, magumu ni ya Bwana. Na ndio maana neno lake siku zote linasema anafanya njia pasipo na njia, atafanya mlango pasipo na mlango. Tuwapo dhaifu ndipo tunapokuwa na nguvu, maana nguvu za Mungu zinaingia katikati ya udhaifu tunaopitia. Udhaifu wako ni nini? Maumivu yako ni nini? Mungu yupo leo.